Kubaliana kwamba tuelewane tu kwamba sisi kama serikali ya mkoa ya Morogoro lengo letu ni kuona wanafanya kazi kwa upana, kwa mafanikio makubwa, kazi ambazo pia na sisi serikali zinatusaidia kuboresha namna ambavyo tunafanya kazi na tunavyowasiliana na tunavyoshirikiana na Watanzania. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano wa pamoja, na ile fikra ya kwamba sisi tuna mashaka nao wao na wao wana mashaka na sisi haipo, lakini lazima tuende tukitambuana kwamba kuna mipaka ya kisheria ambayo yanasimamia vibali vyao, na kwa maana hiyo wao watafanya kazi katika mipaka hiyo, na sisi tutakumbuka kwamba na wao wana mchango mkubwa katika mafanikio ya kazi zetu na malengo ya serikali kwa ujumla. Mfano mmoja mdogo tumesema kama asasi za elimu au asasi za afya, Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa usiokuwa na mfano katika wakati mwingine wowote wa taifa letu, katika uwekezaji kwenye elimu, kwenye afya, kwenye barabara, kwenye maji. Sasa wao kama asasi ya watu wanaosimamia upatikanaji wa maji kwa mfano, ukishaona kwamba Mheshimiwa Rais ameweka bilioni 40 kwenye mradi wa maji unaotakiwa kuwafikishia watu labda 100,000 maji, lakini wewe kama asasi umefanya utafiti wako umegundua kwamba katika wale watu 100,000 wanaotakiwa kupata maji, taarifa inasema unapata maji 100,000, lakini ukweli uhalisia unapata maji 40,000. Ukija na maoni kama hayo, unatusaidia sisi ambao tunatakiwa kusimamia mafanikio ya serikali kujua kwamba ala, kumbe taarifa niliyopata hii haiko sawa, taarifa hii iko sawa, taarifa hii. Kwa hiyo pale tunakuwa hatujafanya kazi ya kukomoana, tumefanya kazi ya kusaidiana. Na hilo ndio jambo kubwa tulilosema, basi tukafanye kazi kila mmoja akijua kwamba tunafanya kazi ya kusaidiana, ya ushirikiano, kwa lengo la pamoja la kuhakikisha kwamba Watanzania.
Tumepata fursa ya kukutana na mashirika yasiyo ya serikali ambayo Morogoro ni miongoni mwa mikoa yenye mashirika mengi. Morogoro ina mashirika 470, lakini kati ya hayo ambayo leo yameweza kufika kama 110. Kwa maana hiyo wengine ama hawajapata taarifa vizuri au hawakuona umuhimu wake. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa bodi ya uratibu wa mashirika haya naomba kutoa wito kwamba moja, ni lazima kushirikiana na serikali ngazi zote, kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya hadi. Lakini pili, lazima wafuate sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo, kwa sababu uanzishwaji wa mashirika haya upo kisheria kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tatu, nawasisitiza kuwa wawazi. Ni vyema wanapotekeleza majukumu yao, ni vizuri viongozi kwenye ngazi za vitongoji, vijiji, kata, wilaya hadi mkoa na taifani, tujue wanafanya nini. Wakifanya hivyo, tutakuwa wote tunaiweka nchi yetu kwenye mikono salama. Na mwisho, nimewahimiza uadilifu na uaminifu na watanguliwe na uzalendo. Tanzania ni nchi yetu, Morogoro ndiko kwetu, kwa hiyo hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo tusitengeneze uharibifu kwa kizazi chetu na nchi yetu.